Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea tena hapo kesho wakati Yanga Sports Club watakapokuwa wenyeji wa Singida Black Stars, mchezo ambao utapigwa katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Up to date mbalimbali zinapatikana hapa, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Singida anaingia kwenye mchezo huu akiwa na kumbukumbu ya kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania, mchezo uliopigwa kwenye dimba la Meja Isamuhyo, wakati Yanga wao wanaingia katika mchezo huu akiwa na kumbukumbu ya ushindi mzito kabisa wa goli 6-1 waliopata dhidi ya KMC. Rekodi za Yanga Sports Club pale ambapo walikutana na Singida. Mchezo wa tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2020, Yanga walipata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Singida Black Stars. Lakini tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2021, Yanga wakapata ushindi mwingine wa magoli 2-0 dhidi ya Singida Black Stars. Yanga wakapata ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Singida Black Stars tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Mara hii ilikuwa ni mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2022, Singida Black Stars wakapata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Yanga Sports Club. Wakati tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2023, Yanga walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2023, Singida Black Stars wakapata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Yanga Sports Club. Wakati tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2024, Yanga walipata ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo wa tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2024, Black Stars wakiwa wenyeji ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Si wenyeji Singida Black Stars wala Yanga waliopata ushindi. Na mchezo wa tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2024, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliopigwa pale Zanzibar, Singida walikubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Yanga Sports Club. Na safari hii ni zamu ya mchezo wa kuamua nani atapata ushindi katika mchezo huo. Je, Yanga wataendeleza ubabe wao katika mechi ambazo wamekutana hivi karibuni, au ni Singida Black Stars wao watabadili rekodi hii ya Yanga ambayo ni nzuri kwelikweli katika mechi kadhaa walizocheza, Yanga akiwa na rekodi nzuri ya kupata ushindi mbele ya Singida Black Stars. Kuelekea katika mchezo huo, makocha wa timu zote mbili wamezungumza tathmini zao na namna ambavyo wanautazama mchezo huo. Huyu hapa ni kocha wa Yanga Hamdi, ambaye hapo awali alikuwa ni kocha wa Singida Black Stars. Yeye anasemaje akiutazama mchezo huo?
Make very good games against KMC, and we score 6 goals. We lose many goals, but something very important. I look the way of the playing, how the player apply what I need, what I want of them. And also I am very happy for Isra because he scored one, and I am very happy for him because he deserves. He's very serious in the training. He worked very good, and he give all the time, all he can. So I'm very happy for him. We don't take precaution for the games coming. We look our quality, and we must to play with our quality. So we know that Singida is a very good team, very good players, also us. So we know in advance that this game is a very good game to play for the players, and I hope in the field very, very, very good games for all the fans, all the people see this game.
Is there any changes that we expect towards the coming match against Singida?
What?
Any changes that we expect towards the coming match against Singida?
I will see if something change, but we know this game is very, very important also for us, and the rotation is also very important because we play each 3 days. The last game now, after we have got 1 week to prepare the next game. So one rules in football, I repeat, that's not possible to change one team win. Don't must to have too much confidence. We must to be very seriously to play this game, also for the other game, not again only for against Singida, but we must to be very serious and not have too much confidence. We must to forget this game Against KMC, and we must to prepare games after game, like that football. No, I don't have pressure because that's my ex-club, you know that. And I pass a very good moment with them. And inside this club, many people are very good people inside this club also. So no, I don't have a pressure. I am very happy to see them tomorrow. Football is like that. So the emotion we must to put outside, and we must to focus for this game, because now I am the coach of Young African, not Singida.
Kwa niaba ya wachezaji sisi tumejiandaa vizuri, maandalizi yako vizuri kuhakikisha tunaendeleza ushindi kama ilivyotokea katika mchezo uliopita, kwa sababu saizi ligi ukiangalia ligi iko tight sana, na ukipoteza pointi muda wowote inaweza ikakukosti baadaye. Kwa hiyo tutahakikisha kama wachezaji tunajitolea na kupata matokeo katika mchezo wa kesho ili tuweze kuendeleza safari yetu.
Mara baada ya kuondoka kunako kikosi cha Singida Black Stars, aliyekuwa msaidizi wake ndiye akachukua mikoba na kuwa kocha mkuu ambaye anakinoa kikosi cha Singida Black Stars. Huyu si mwingine ni Ouma. Hapa anazungumza namna ambavyo wao wamejipanga na mchezo utakuwa mzuri kiasi gani. Huyu hapa.
Yeah, of course, kitu cha kwanza tunazungumzia first leg. First leg iko out. Unajua kipindi cha kwanza kila mtu ana ile hisia nzuri kulingana na timu ambayo amesajili. So sometimes unaambiwanga first leg kila timu inajitafuta. Lakini kipindi cha pili kila mtu anajielewa kwa sababu tape iko pale mwisho. Sasa inaitwa the final lap ambapo mbingwa anatangazwa, anayeshuka ligi sawasawa na mwenye anasalia pale. So ndio nasema kuwa msimu second leg katika ligi letu liko na ushawishi mkubwa sana. Of course ndio umesema tumeconcede 4 goals, sawa, kutoka na Kagera, kutoka na KMC, lakini nataka kupea kongole timu letu. Ukiangalia kama mechi yetu na JKT hatuku concede, kwa sababu nakumbuka wakati nilikuwa hapa nilisema mtaona muundo tofauti sana na timu tofauti sana. Nafikiria tayari unafaa utuambie congratulations kwa sababu hatuku concede, unaelewa? Kwa sababu football inasemwa ni progress. So kwa hayo of course nikirudi kwa mechi yetu ya kesho na Yanga, of course nataka kueleza kuwa nimekuambia Yanga ni team ambayo iko na faces nyingi sana. Hauwezi kaongelea Yanga kwa ushambuliaji peke yake. Nguvu yao ukiangalia wakipoteza mpira, muundo wa Yanga hawezi ka go through them easily, sivyo? So unaambiwa kama team inashambulia kwa ubora zaidi, inamaanisha katika mpangilio yake ya kuzulia wako vizuri. Kwa hivyo ukitazama jinsi ambavyo Yanga wamecheza mechi zao, sehemu mbili muhimu sana kesho tutayatilia mkazo. Kuna zile zinaongeleshwa katika football, offensive transition na defensive transition na quick restarts. Hizi vitu tatu ndio mmeona msimu huu Yanga wameimarisha zaidi. So mimi sina uoga wakati Yanga wanaanza mpira kutoka nyuma. Sina uoga wakati mimi na timu langu linaanza mpira kutoka nyuma. Lakini naleta nia bora katika timu langu wakati ambalo sisi tunapoteza mpira na wakati ambapo tunanyang'anya Yanga mpira na wakati ambapo zile restarts katika mechi nitakuwa nazikeep keenly, kwa sababu hiyo ndio the big difference wakati tunacheza mechi kama hizi. Ndio kwa maana tunataka kuwa na nia bora, tunataka tukuwe na ufahamu ya haya ambayo nimeyazungumzia.
Swali kwa mwalimu.
Of course, swali nzuri sana, asante. Ukipatana na, of course lazima urespect kwa sababu Yanga sasa hivi wanaongoza jadwali, hiyo ni kitu lazima ufahamu. La pili, ukipatana na timu ambayo inaongoza jadwali lazima ucheze ile kwa lugha ya Kimombo inasema a complete game. Kwa hivyo mimi kama kocha kesho nikikuja lazima nicheze a complete game, ndio kwa sababu tunasema mchezo ni burudani. Tukicheza only kipengele kimoja cha mechi, then hatutakuwa na ile ushawishi katika mechi. So hayo ndio jambo ambalo nataka kukuletea. Sitaki kuzungumza plan ambayo niko nayo kwa mechi ya kesho, ila niruhusu nikwambie sisi kesho kulingana na planning yetu kama team Tunataka tucheze the complete game, na nikakueleza kuwa nimesoma Yanga, of course pia wanani study kama opponents na mimi nimewastudy msimu huu. Ukiangalia Yanga katika transition zao wako super fast, super quick. So na katika set pieces ukienda kufanya analysis utaona kuwa restart zao wanaanza kwa kasi sana, na ni jambo nzuri kwa sababu inamaanisha football ina grow step by step. Kumbuka ligi letu wakati huu namba 4. Namba 4 inakuwa pia na technical report ambayo kulingana na ligi jinsi ambavyo ina grow. Kwa hivyo na kueleza wakati huu sina woga wakati Yanga wanaanza mpira kutoka nyuma, hiyo ni basic. Sina shida wakati timu langu inaanza mpira kutoka nyuma, ndio nikakueleza sina uoga. Ila sasa tunaangalia ile vipengele ambao ya transition, wakati sisi tunapoteza mpira na wakati pia tunachukua mpira kutoka Yanga. Alafu conclusion ni zile restarts. Restarts unazifahamu ni nyingi, ama restarts plus all set plays. So haya ndo italeta msisimuko na burudani kwa wale ambao watakuwa wanatazama mechi hii ya kesho.
Asante kwa kuwa nasi. Hii ni Toka Zamani TV, up to date ziko hapa. Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata pale ambapo habari mpya inawekwa hapa, lakini pia usisahau kutufuata kwenye kurasa zetu Facebook, Instagram, X, bila kusahau pale TikTok ni Toka Zamani TV. Asante, kwa heri kwa sasa.